Yes, habari ya kwako, bila shaka uko vizuri kabisa mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Hii ni Promover TV na hapa ndio pale ambapo unapata shuhuda za kweli na za uhakika kabisa, lakini kama kawaida sisi tunakuwa wa kwanza na wengine ndio huwa wanafuata. Karibu sana kwenye mwendelezo wa ushuhuda mkubwa. Ni ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli Katekela aliyekuwa chifu wa Wageregere, lakini kwa sasa tunavyozungumza ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Leo tumepata fursa nyingine nzuri kabisa ya kuweza kupata mwendelezo wa ushuhuda huu, na tumesafiri mpaka kuweza kumtafuta tena na tumekutana kwa ajili ya kuendelea. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unafuatilia, unataka kujua mwendelezo, sehemu inayofuata, sehemu ya 10 na kuendelea vipi, basi ndio leo tuko tayari kwa ajili ya kuendelea. Na nikushukuru kwanza kwa kuweza kufuatilia. Wewe ambao ulifuatilia mpaka sehemu ya 9, asante sana sana, na karibu sasa kwenye mwendelezo mzuri kabisa tuweze kusikia yale ambayo hatukuyasikia, lakini pia tuweze kupata majibu ya maswali ambayo hatukuyajibu katika ile mfululizo wa kwanza, tunasema msimu wa kwanza wa ule ushuhuda. Kwa hiyo huu ni msimu wa pili. Karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na nyuma ya kamera, kamera 1 yuko PK na kamera 2 yupo Eric Audax. Karibu sana tuweze kwenda wote mpaka pale ambapo ni tamati. Niko na mtumishi wa Mungu ndo yule yule. Kama wewe ni mfuatiliaji, ukimuona tu hapo utakuwa umekwisha mkumbuka, utakuwa umemuona na umemfahamu mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa na ushuhuda mkubwa sana. Kama ambavyo nilimwambia mtazamaji kwamba ushuhuda wako utakuwa ni moja kati ya shuhuda kubwa, na ni kweli wengi wamekiri kwamba ni shuhuda kubwa kweli kweli. Mtumishi wa Mungu, tuanzie hapo kwanza. Hongera sana kwa ushuhuda mkubwa.
Amina. Si mimi, ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Amina sana. Karibu sana.
Unaendeleaje kwa ujumla?
Namshukuru Mungu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili yenu Promover TV pamoja na msikilizaji ambaye amesikiliza ushuhuda huo.
Naam.
Ninamwamini Mungu kwa sababu ilikuwa ni shauku yangu kwamba kile kitu ambacho Bwana aliniambia, maana wakati nimeokoka nisingeyasema haya kwa uoga na hofu, na nikamwomba Mungu tu kuliko niyaseme haya bora nife, kwa kuwa ninajua kuzimu ilivyo, na ukiyasema mambo kama haya nayoyasema lazima ufe au kikupate kitu ambacho milele hakitasahaulika. Kwa hiyo nikamwomba Mungu afadhali nife, na wakati nikilia nakumbuka kwa mara ya kwanza, ndipo nikasikia sauti ikisema, Amieli, wewe hautakufa. Wenzako wote wamekufa na wote wataisha, ila wewe hautakufa, lakini umechaguliwa kwenda kuyasema yote uliyoyafanya, yote uliyoyasema, uliyoyaona, nenda kawaambie watu. Lakini agizo kuu kwa watu, watengeneze njia zao, kurudi kwa Yesu kumekaribia. Hiyo ndiyo ikawa sababu ya mimi kuwa huru, maana vile viapo ni kama Mungu alinisaidia hapo, vikawa vimevunjika. Ndiyo leo niko jasiri kuongea, nisingeweza kirahisi.
Amina, amina. Na mrejesho ukoje baada ya kuwa umetoa ule ushuhuda wa msimu wa kwanza? Unaweza ukatupatia ushuhuda upi mfupi kidogo hapo baada ya kueleza yale ambayo umeeleza katika sehemu ya kwanza? Unaweza ukatuambia nini hapo?
Yapo mambo mengi, na kwanza ninashukuru sana Mungu kwa sababu ya ushuhuda uliopita, na nikawa nasikia moyoni kuzungumza neno moja kabla ya jambo lolote. Kuna mtu ambaye anaweza akawa na maswali kwamba huyu hapana, yamkini bado yuko kule hajaokoka, lakini hamna. Tangu mwaka 2013 nilipomkabidhi Yesu maisha, alinisaidia kuyafuta yale, na ingawa vifungo haviishi kwa siku moja, lakini nimekaa miguuni pa watumishi wa Mungu kwa miaka 3 ya ulezi na msaada wa kiroho. Na baada ya ule msaada wa kiroho nikawa nimeruhusiwa kwa kuaminiwa Na wachungaji wa Tanzania Assemblies of God, FPCT na EAGT, na ndipo nikaruhusiwa kuanza kuhubiri Injili na nikawa mpaka mchungaji, na mpaka hapa nilipo ninao walezi wanaonisaidia kiroho ili nisije nikateleza na kukosea Mungu. Na bado naona sijatosha, nahitaji kampani kubwa ya maombi, kwa sababu hii ni vita ninayoitangaza, na ninajua peke yangu siwezi kujisimamia, ila namwamini Mungu aliyeniokoa mpaka hapo atanisaidia. Kwa hiyo nimeshaokoka, na nafikiri kwa wale ambao unaweza ukawa uliniona kwenye enzi zile, vile nilivyokuwa ni tofauti na nilivyo, kwa sababu hata macho yangu ukiniangalia utafikiri nalembua fulani, lakini ni Mungu anaendelea kuyatengeneza yarudi kwenye usawa.
Kabisa.
Maana nilikuwa siangalii hivi, kucha zangu zilikuwa ndefu, Bwana alishafuta. Nywele zangu hizi mpaka leo kuna watu wanauliza kwamba mbona sasa anakata pembeni anamaliza huku juu anaacha, hajaokoka.
Heno.
Ninafanya hivi kwa sababu siwezi nikafyeka zote, maana nilikuwa na vitu na vile vitu Bwana alinisaidia kuondoa. Alipoviondoa ile alama zikabaki. Kwa hiyo kwa pia kwa umbo langu pia angalau kushevu hivi na stili. Kwa hiyo si dhambi wala hakuna mistake yoyote kwamba connection ya kuhusu kushevu hivi, hapana. Kwa hiyo mpaka sasa ninamtazama Mungu tu na ninaamini ninachotamani leo ni kuingia mbinguni. Heri nikose kitu chochote ila nimpate Yesu na niingie mbinguni. Asante.
Watu waliokutafuta baada ya ushuhuda huu wanasema nini baada ya kusikia ushuhuda wako?
Wengi wengi namshukuru Mungu kwamba wameguswa na ushuhuda huu, wameguswa maisha yao, lakini pia penye kizuri kibaya hakikosi. Nimekwisha kutafutwa sana na hata baadhi ya wale ambao tumewahi kutumika nao kwenye baadhi ya vitengo. Kwa mfano, kwenye kitengo cha Joe's White Craft, Black Angel White Craft, tulikuwa na hawa wengi mitume, manabii. Kwa sasa wengine mpaka leo wapo na kazi zile wanazifanya, na nilisema sitaji majina yao na samani kwa hilo. Kwa hiyo wale wamekuwa wakinipigia na kunitishia, lakini mwisho wa siku akanipigia mpaka Chief Masoniki kutoka Nigeria, akaniuliza swali, kwa nini sijafa? Kwa sababu mimi nilihukumiwa kufa kule na wanajua nishakufa. Lakini mimi nikamwambia mwenye nguvu kuliko Freemason alininasa na tayari akanibadilisha, nina nguvu upande mwingine, yani upande wa Yesu. Nilipoongea vile, yule chifu alikasirika akaunguruma. Alivyonguruma mimi nikakemea tu katika jina la Yesu, sitakufa tena bali nitaishi. Kwa hiyo nimekuwa nikikutana na vikwazo vya kutishiwa, kuuawa na wale ambao tulikuwa nao, lakini sina hofu kwa sababu tuliyoyafanya ni mengi, viapo nilivyokula ni vingi. Kama asingekuwa Yesu kwa kufichua haya, mpaka hapa ningekuwa nimeshakufa.
Ni kweli.
Kwa hiyo sina woga wowote na siogopi kufa. Nilishajisacrifice maisha yangu kwa ajili ya Yesu. Niko tayari kwa lolote, na shauku yangu ni kuona binadamu mwenzangu hauonewi wala kumilikiwa na shetani. Na ndio maana ninakueleza mambo haya kwa kuwa ni vizuri umjue adui yako. Yuko wapi, anatumia silaha gani, ana mbinu gani ya kukuwinda, ili katika kujua hayo wewe nawe usimame na Mungu wako kwa nguvu ya Mungu ulionayo, ukampiga adui unayemjua, na katika jina la Yesu utashinda. Kwa hiyo shauku yangu ni tumpate Yesu na tushinde vikwazo vya shetani bila kujutia wokovu, kwa kuwa Mungu alituokoa na ameshatuhuisha kabisa. Asante.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Haya, nahitaji sasa tuweze kuingia moja kwa moja ili tuweze kuona maswali ambayo yalipatikana baada ya ushuhuda ule wa kwanza. Najua hayakuisha, yako mengi.
Yako ambayo yalifuata inabidi tuyajibu kulingana na muda na kadri ambavyo tutaendelea kuweka mfululizo wa ushuhuda huu. Lakini kabla hatujaenda huko, pengine tuombe, tujikabidhi mikononi mwa Mungu alafu ndio tuendelee na kipindi chetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Ya msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, nikukaribishe kwenye sehemu yetu ya pili ya ambayo tunaendelea nayo mpaka sasa, na kwa sababu leo ni siku nzuri, kwanza siku ya Mungu ambayo ameiteua kwa ajili yetu na tupo wazima, na nimwalike Mungu sasa ili aweze kuwa katikati yetu katika haya tunayozungumza.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, ninakushukuru sana Mungu kwa sababu ya neema yako ya ajabu na utukufu wako wa pekee. Ni siku ya pili tena ambayo umeichagua kwa ajili ya kuendeleza ushuhuda huu ulioniruhusu niseme kwa watu wako. Hatuna mashaka wala hofu kwa mtazamaji, msikilizaji, hata kwetu pia, kwa kuwa ulisema Yesu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Hatuna mashaka, tunajua upo pamoja nasi na utahifadhi maisha yetu kwenye usalama, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Haya basi, msikilizaji pamoja na mtazamaji popote pale ulipo, moja kwa moja sasa tuanze kupitia maswali. Yalikuwa mengi sana yale ambayo yametokana na msimu wa kwanza wa ushuhuda, na kupitia haya mengine ni maswali kama maswali, lakini pia mengine tumejadili na mtumishi wa Mungu hapa kwamba ataandaa mada, zitakuwa ni mada ambazo atakuwa akizileta akielezea kwa upana zaidi, maana linaweza likawa ni swali lakini likawa ni refu sana kulieleza. Kwa hiyo zitakuwa kwa mfumo wa mada, atakuwa anaeleza moja baada ya lingine. Lakini kwa siku ya leo tuanze na haya machache. Kuna mtu mmoja aliuliza kuhusiana na wewe, ulieleza kwamba uliokoka ilikuwa mwaka 2013 14
2013 ya
13. Lakini kwenye ushuhuda wako ulieleza kuhusiana na swala la ajali ambayo ilitokea Morogoro mwaka 2000
ajali ya lori lililowaka moto.
likaripuka pale, ukasema kwamba wewe pia unafahamu hiyo ajali ni kitu ambacho unakifahamu kwa undani zaidi, ni kama yani wewe ni moja kati ya mliosababisha.
Yes. Yes.
Lakini pia swala la meli ambayo ili kivuko kile cha Mwanza MV Nyerere pia ulieleza kwamba unafahamu kuhusiana na habari zile, na pia inaonekana kwamba ni ajali ilipotokea ni wakati ambapo wewe tayari umekwisha okoka.
Yes.
Aha. Na pia tukio lingine ambalo linaenda na hilo ni kuhusiana na binti mmoja ambaye mnasema mliweza kumwokoa, ambaye alikuwa ameshapelekwa Msukule
Yeah, kule Kigoma akapatikana Moshi 2017.
Kigoma mwaka akapatikana, unasema 17 ndo akapatikana, na wakati huo umeokoka 2013. Sasa hapa kuna huyu alichanganya hapa, kuna vitu vilichanganya, lakini pia nikasema ni kwa faida ya wengi pia waweze kufahamu hili. Ilikuwaje hapa? Mbona kama kuna mkanganyiko?
Okay. Nashukuru sana kwa swali zuri. Na nilieleze hivi. Mimi nilisikia kwa sababu wakati nakamatwa akili yangu haikuwa ina uwezo wa kuielewa siku ya dunia. Tulikuwa tuna siku zetu za huko kuzimu.
Sawa.
Sasa mwaka ambao niliokoka ni mwaka 2013, na ninapozungumza ajali, ukumbuke nilizungumza kwamba nimeokoka nikiwa kwenye daraja la tatu la utendaji wa kazi za kishetani, ambapo daraja la kwanza nilikuwa general supplier wa kutengeneza na kusambaza magonjwa, na ndipo nikasema mwaka 2009 tulisambaza sana magonjwa ya mafua ya ndege na bonde la ufa. Lakini kwenye daraja la pili nilihusika na kitengo cha machinjo pamoja na ajali, nilihusika na ni nyenzo ambazo tunafahamu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kwa kuwa nilihusika, ni matukio mengi sana ambayo tuliyafanya. Ajali nyingi ikiwemo MV Space ambayo ilizama meli 2012 pale Zanzibar. Ile tulizamisha sisi. Kwa hiyo ninafahamu ajali za namna hiyo zinapotokea kwa mfumo huo zinakuwa zinasababishwa na nini na makusudi gani. Lakini ajali pia za moto na milipuko ninafahamu namna zinavyotokea na vyanzo vyake. Kwa hiyo nilipoeleza kuhusu ajali ya moto iliyounguza ile gari pale Morogoro kwamba ninaielewa kiundani, ni kwa sababu ajali za mfumo huo tumezifanya sana, na mimi nikiwa kiongozi msababishaji. Kwa hiyo kile kitu ambacho una experience nacho, utakapoona kingine kinafanyika kwa mfumo huo huo, lazima uta-advertise kwamba hii ni issue hii hapa. Na nina maana kwamba upo mahali hapa ambaye ulipoteza ndugu yako kwenye ajali ya moto ulioungua lori pale Msamvu, Morogoro. Kuna dalili ya kwanza inayotambulisha kwamba ile haikuwa ajali. Je, hajawahi kukutokea ndugu yako aidha ndotoni, aidha kumuona sehemu yoyote akikusemesha, si kwamba background ya maisha yake, ila maisha yake ya sasa, kwamba nateseka, naomba msaada, nina njaa, sijafa, niko sehemu fulani, niko sehemu fulani. Hizo ni dalili zinazowakilisha hicho ni kiini macho. Ajali za mfumo huo, yani sio kwamba hiyo tu ya 2019-20, hata zitakazotokea za mfumo huo, ikitokea iliyo kwa mfumo ule wa Msamvu, na lazima naelewa kwamba hiyo imesababishwa na hiki na hiki na hiki, kwa sababu elimu hiyo nimesomea, lakini practical nimefanya. Yaani ni sawa na wewe mtangazaji, utakapomsikia mtu anaongea redioni, lazima utajua kwamba huyu ni mtangazaji, kwa sababu umesomea na ndiyo kazi yako. Nafikiri unanielewa. Lakini pia meli ya hiki kivuko cha MV Nyerere hiki kuzama, uzamaji wake na vifo vile, maiti zilivyokuwa, vyote vinatambulisha ni kama vile vile tulivyokuwa tukifanya wakati huo. Kwa hiyo nilipoona mfumo ule wa ile ajali ya kile kivuko, nikashtuka mapema sana na nikaelewa na sababu kwamba nguvu ya imani hasa iliyotawala eneo lile ilisapoti wale wachawi kufanya vile. Kama wangekuwepo nguvu pinzani, kama maombi yangeshika kasi, waombaji wakakataa ile roho, hakika kile kivuko kisingezama, na kama kuzama asingekufa mtu. Sababu ile ni mazingira ombwe, wanaonekana watu wanakufa, lakini hawafi, wanapelekwa sehemu nyingine ya magereza. Nafikiri umenielewa vizuri.
Haya, mimi nimekuelewa. Bila shaka hata yule ambaye aliweza kuuliza hilo swali na kuwakilisha wengine wengi ambao hawakuelewa atakuwa amepata majibu. Swali lingine ambalo lilitokana na ushuhuda ule wa kwanza ulieleza kwamba kuna watu ambao wanachukuliwa na hawajafa, wapo, na moja kati ya watu uliwataja pia ni mtu mmoja anaitwa Kanumba, ulimtaja.
Stephen Charles Kanumba.
Sasa wengi wakawa wanauliza habari zake kwamba ulieleza hajafa, huyu bwana hajafa na amepandishwa tu vyeo, yuko sehemu.
Yeah.
Sasa wakauliza kwamba je, kuna uwezekano huyu mtu maombi yakifanyika kweli kwamba akarudi ama haiwezekani huyu bwana kurudi?
Asante kwa swali lako. Nilijibu kwa maana mbili. Maana ya kwanza, ukiniuliza kwamba uwezo wa kurudi upo au haupo, ni hivi: mimi siwezi nikakushauri ukarudishe kwa nguvu za giza, kwa sababu utajichosha bure, maana pepo hatoi pepo mwenzake. Lakini nguvu inayohusika kurudisha mtu aliyechukuliwa ni jina la Yesu, na ili jina la Yesu ili likafanye kazi inategemea vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni imani ya wale wanaoomba.
Wamejisacrifice vipi kwa Yesu. Lakini kitu cha pili kinachotenda ni imani ya yule anayeombewa kwamba kule aliko, je, ana ukiri upi, au wakati anachukuliwa alikuwa na ukiri upi juu ya Mungu wake. Lakini kitu cha tatu, connection au testament iliyosababisha huyo mtu kukamatwa imekaa kwa mfumo gani? Yaani ninaposema testament unaelewa ni maagano au mkataba umekaaje. Sasa naeleza hivyo kumwelezea Kanumba. Kanumba akiwa ni mwanachama wa Freemason, na hata sasa kuna wachungaji ukawaulize. Kuna mchungaji Florian Katunzi, kuna mchungaji George Kairuki aliyekuwa mwanachama wa Freemason button 3. Huyu George ndiye dakika mpaka ya mwisho tunamchukua Kanumba. George walikuwa wanaongea. Sasa walichokuwa wanamshauri akina Katunzi ni kwamba aachane na anasa za dunia, aokoke. Kanumba mwenyewe akasema kuokoka, kwani sinaabudu? Kuna mtu ajui kama nimeokoka? Lakini kuokoka waliko maanisha kina Katunzi alikuwa wameshamuelewa ni mtu gani. Walimaanisha aziache kazi za Freemason na kuzimu, arudishe mali zote za kuzimu na aamue kufanya maamuzi magumu ya kuishi yeye na Mungu wake, atafute mali iliyo halali. Lakini yeye hakutaka, kwa kuonyesha kiburi ya kwamba akiiacha Freemason hakuna mahali pa kusurvive. Kwa hiyo katika hilo, kitu cha pili, yule mchungaji George siku ile ya tatu kabla hajakamatwa Kanumba walionana na Kanumba akamwambia kwamba wewe George ulichomokaje? Kwa sababu yule George alihusika kwenye ajali mbalimbali zilizokuwepo huko siku za nyuma, ni miaka mingi kidogo, lakini nisimuelezee kwa sababu na yeye ni mtu mzima, akiamua kusema atajisema, ila mimi naeleza kwa sababu background tumeikuta. Sasa yule Pastor George akamwambia Kanumba, bwana, rudisha mali na uamue kuvunja huo mkataba, alafu ufanye maamuzi kama yangu, ujisalimishe kwa Yesu. Yeye akasema siwezi kurudisha mali, nitaumbuka. Na tulipoona ile imani yake bado inatupenda, tukawa tumemchoma sindano ya sumu, monster spirit, ambayo itamwezesha kusahau yale matokeo tutakayomfanyia, ili awaponze ndugu zake na yeye awe wa mwisho. Kwa hiyo matokeo yake akamwambia George hivi, najua Freemason wataniua kwa sababu unajua kabisa ukishindwa kutoa kafara lazima ufe wewe. Kwa hivyo sema najua wataniua, akamwambia George, nisaidie tu waambie ndugu zangu ile siku ya 40 wasifanye, kwa kuwa watachukua ndugu zangu Freemason. Kwa hiyo alivyozungumza vile akakataa kuokoka. Kwa hiyo alipokataa kuokoka pale, ilipofika kafara ya Masonic siku ya Ijumaa, ilikuwa ni Ijumaa Kuu tarehe 7 mwezi wa 4 2012, majira ya saa 6 dakika 39, dakika 9 tu baada ya wale majemedari wa kuzimu kumaliza kazi, sisi tukaondoka, na ndipo tukaenda na makwini wawili, Queen Masa na Queen Kabulongo, ndio tukamchukua Kanumba. Hakuweza kukataa, maana ACD yake tumeshainasa yote. Kwa hiyo mpaka kumchukua akawa ametuponyoka saa 8 kwenda saa 9, akarudi kwa George akamsisitiza, najua wewe ulisalimika, lakini Freemason tayari wamenichukua, na sasa nakuomba tafadhali. George huko huko akaendelea kumwambia, nimekuambia rudisha mali. Tulichokiona George, ile nguvu ya Mungu wake ilikuwa ina ataki Mungu wetu, ikabidi na sisi tutafute monster spirit tummalize George haraka, kwa sababu Anapoongea siri zetu na wakati alitoka kwetu hatukumkataa, ila yeye ndiye ametusaliti, tungeweza kumdhuru. Kwa hiyo wakati tunawinda, George aliyemuokoa ni mke wake. Mke wa yule pasta alianza kukemea na kusema, ninajua kila kinachoendelea hapa. Aliposhituka tu ndipo kuanza kukemea, tukaona moto, ndo tukamzoa Kanumba wetu na kuondoka naye mpaka Bagamoyo. Kwa hiyo mara nyingi sana Kanumba alikuwa enzi tu bado anaishi duniani kama wewe na mimi, alikuwa anakataa kuokoka, alikuwa anakataa na kujivunia chama. Kwa hiyo sasa hivi ukumbuke na maandiko nayo yanasema, mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Maana ya neno maadamu ni bado anapatikana. Kwa hiyo mtafuteni Mungu angali bado anapatikana. Ina maana gani? Kuna wakati atakuwa hapatikani kwako, maana yake neema imepotea. Ndio kama huko aliko Kanumba, maana yake neema ya yeye kuokoka hawezi tena, ni mpaka labda akombolewe. Kwa hiyo kukombolewa, sikatai kuomba, unaweza ukaomba, lakini itokane na mafunuo ambayo Mwenyezi Mungu amesema na wewe kumkomboa Kanumba. Asante sana.
Sawa. Kuna mtu mmoja ulimtaja kwamba wakati unaokoka, wakati wewe unaingia kwenye masuala hayo ya kutumikia nguvu za giza, mlikuta amekwisha okoka na mlikuwa mnamtafuta, mlikuwa mnamuinda sana kumpata Hussein Mubarak. Kuna watu pia wameuliza swali hili, yeye ana kitu gani hasa, mlikuwa mnamtafuta kwa ajili ya nini na ilikuwaje stori yake?
Huyu Shehe Hamisi Hussein Mubarak tumepata historia yake wakati bado ndo tunajifunza kwanza kitabu cha uchawi. Huyu alikuwa kiongozi wa uchawi kwa nchi sita na alisheheni siri zetu, na alikuwa na nguvu nyingi sana za kuzimu, na akawa amebadilika ghafla baada ya kuwakosa watu watatu. Alimkosa mwanaume ambaye ni mchungaji, ambaye alikuwa anawinda maisha yake na familia yake, akiwa anaenda kukanyaga chakula chake wakati wa usiku. Alipomkosa akatafuta mwanamke. Alipomtafuta mwanamke wa kufanya naye zina, akawa amefeli. Na baada ya hapo akaanza kuingiliwa na mashatuani, si tunaita wana wa mashatuani, makafiluna, sisi tunaita ni ile roho ya Bwana la hofu la Roho Mtakatifu, la kujiuliza kwamba hivi huyu Yesu ni kitu gani? Sasa ukiwa kuzimu ukaanza kujijaji hayo mambo kwamba hivi Yesu ni nani? Kwani nikiokoka itakuwaje? Si tunakuona kwenye rada na tunajua tayari huyu anakuwa adui. Kwa hiyo wakati anaandaliwa makambi ya kwenda kumhendo yule jamaa asipotee, alipotea akawa ameokoka. Na ghafla Hamisi Hussein Mubaraka alipookoka, ule ujuzi aliyokuwa nao kwa mikoa, kwa nchi sita na utaalamu wake wa elimu kubwa aliugeuza kuwa shambulizi kubwa sana la kuishambulia kuzimu.
Okay.
Kwa hiyo kila tarehe ya vikao yeye aliijua na aliwaagiza Wakristo wa Afrika Mashariki na Kati kukemea na kuomba, na ikasababisha shoti kubwa ambayo kuzimu tulipata. Na moja ya shoti ni mambo makubwa sana ya kuipindua dunia na kuimeza dunia kuingia kuzimu, yakawa yamefeli kwa nyakati nyingi. Moja ya mambo ambayo yalikuwa yanafelishwa na Hussein Mubarak ilikuwa ni Biblia ya kuzimu. Yule alikuja kuifichua ile Biblia, lakini ilikuwa ni kalenda ya vikao kwa kila mwaka na maagizo ya Lusifa kutoka angani kuja duniani na mipango ya kuzimu juu ya mwanadamu.
Biblia ya kuzimu, unaposema Biblia ya kuzimu Unamaanisha nini?
Ipo Biblia ambayo tulikuta hata sisi kule ipo, imeshachapwa na imeshasainiwa kuletwa duniani, ambayo ile itahubiri amani, lakini itawaacha watu free, wakifanya dhambi wakumbuke kuwa na amani. Yaani ukizini usifukuzwe kanisani, ila badala yake uwe na amani. Yaani zile amri za Mungu 10 imezipunguza nguvu na kuhalalisha baadhi ya mambo.
Inakuwa inafanana ama inatofautiana na Biblia ya kawaida?
Inataka kufanana na Biblia yetu hii ya kwenu mnayotumia, kwa sababu maandiko ni yale yale na nani, lakini katika yale yale maandiko kuna mengi yamepunguzwa nguvu, na kuna baadhi ya aya ambazo zimepunguzwa na zingine zimeongezwa ambazo zitaisapoti kuzimu kuingia kanisani na kanisa kuingia kuzimu, ili Roho Mtakatifu wawaache na iwe ni rahisi kwa mpango mkakati wa Lucifer wa miaka mingi kusababisha binadamu wote wanatumbukizwa hai kuzimu.
Na inatumika ipo duniani hapa.
Kwa hiyo Biblia ile mwaka 2000 ilizinduliwa rasmi, na mwaka 2012 tulitolea kafara, na moja ya kafara ya ile Biblia ndo sadaka ya Loliondo. Ule mmea wa Loliondo, kikombe cha babu, ulikuja kusapoti vitu vitatu. Kitu kikubwa cha kwanza ni hiyo Biblia. Kitu kikubwa cha pili ni imani za mitume na manabii hawa wanaotumia upako wa kisasa kama chumvi, mafuta, maji. Nafikiri hiyo, naomba usiniulize swali kuhusu manabii, maana wamenipiga sana, lakini ninaomba iwe maada kamili.
Huwezi kuwataja.
Hapana mzee, nikiwataja wananchi wana hasira, maana hapa nilishapigiwa simu zaidi ya 100 zinasema nitajie mimi haki ya Mungu nitamla nyama. Sasa akienda kumla nyama ujue pia ni binadamu na tuna serikali hapa. Kwa hiyo naomba nisiwataje majina yao, ila naomba ije iwe maada kamili. Nitakueleza manabii wa uongo wako vipi, wanafanyaje kazi, wana affect vipi maisha ya binadamu, na ni nini hatima ya mtu aliyemezwa na nabii wa uongo kiimani, na mistake zinazosababishwa na kusali kwa nabii. Ukitoka kwenye kanisa la nabii wa uongo, kitu gani kitakupata? Nafikiri kwenye mada ijayo nitaeleza.
Aha. Okay. Aha, basi hiyo tunaiongeza pia kwenye orodha ya mada zetu ambazo utazieleza kwa kina kuhusiana na manabii wa uongo na jinsi ya kuwatambua na athari, si ndio, za kuabudu kwenye makanisa ya manabii wa uongo.
Asante. Ya manabii wa uongo.
Sawa.
Siogopi tena kuongea kwa sababu I believe in Jesus Christ.
Amen. Tumalizie kuhusiana na Hussein Mubarak.
Kwa hiyo Hussein Mubarak alikuwa anaharibu, na nilikuwa nazungumzia mambo matatu ambayo yalisapotiwa na kafara ya Loliondo. Kitu cha tatu ilikuwa ni hili janga mnaloita corona, ambalo sisi tunaita the Burian Head Dragon Olfan Kamoria. Yeah. Sasa Hussein Mubarak aliendelea kufichua siri ambacho kitendo hicho kilisababisha uamsho kwa makanisa kuanzia miaka ya 96 mpaka 2008. Wakina Moses Kulola, wakina nani nani wengi walihubiri, kina Mwakasege, akina Maboya wakainuka, wakaendelea kufanya mambo makubwa kwa kuipiga kuzimu. Lakini baadaye ile athari, vikao viliendelea kumtafuta Hussein Mubarak, lakini vilimshindwa kwa sababu kadri mtu anavyomsogelea Mungu ndivyo Mungu anavyowaweka maadui zake mbali. Ni kama vile yani walivyomshindwa Hussein Mubarak, maana mimi nilikuta process zinaendelea kushindikana, na mimi nikaingia mpaka tukafeli, na ndio tukaanza kupanga vikao vikubwa.
Sawa.
Vile ndivyo tulivyokuwa tunamtafuta Gwajima. Huyu Gwajima sio mwabudu shetani, ingawa ukimuuliza Gwajima atakueleza uko kwao lazima kwa zamani watakuwa walikuwepo machifu
Kwenye chimbuko lake sasa huko.
kwenye chimbuko lake. Maana yake Gwajima hawezi kuwa giant hivyo.
Oh.
Kuna watu walikuwaga machifu. Kwa hiyo Mungu alipomuokoa yule jamaa, akamuongezea kitu cha ziada cha kuupiga ule uchifu, akawa konki kwa upande wa Mungu. Na ndio maana tulikuwa tunamshindwa, maana yake ile mizimu ilishaisha nguvu, haiwezi kumfanya chochote. Maana yake tukitaka kukunasa tulikuwa tunatumia mizimu yako. Kwa kama ni ya kichifu, lazima muombe ule uchifu. Sasa mkikuta ameshahama kapu kaokoka, ule uchifu hauna nguvu. Kwa ile ACD ya kichifu imehama, inainuka ya kimungu. Huyo ndo anakuwa mchungaji mwenye moto wa ajabu. Kwa Gwajima mpaka mimi naokoka tulikuwa tumemshindwa na tukawa bado tuna mchakato wa kumtafuta.
Okay.
Yeah.
Sawa, tutamtafuta na sisi siku moja tuzungumze naye. Tuongee na director wangu hapo ili tufanye mpango tuje tuzungumze naye siku moja na wengine wengi. Bila shaka kuna wako wengi ambao kuwataja ambao mlishindwa pia kuwa.
Yaani hao wanaongea tu kwa sababu ni watu ambao waliattack sana mambo yetu. Mfano kuna mkutano alihubiri yule Gwajima pale 2011, akapita Morogoro pale. Wakati huo mimi nikiwa na kilinge changu tena cha Tanzania yote, tukiwa milima ya Uluguru pale, kuna mlango wa kuzimu na madhabahu ambayo inakuwa inaletea watu pesa na nini pale, ndio tulikuwa tunafanyia Munenge Alutari. Kwa hiyo wakati tuko pale tuna misukule mingi tunaenda kuuza soko la Afrika Mashariki. Nakwambia Gwajima akafika akatunyang'anya misukule. Na misukule ya kwangu aliyonyang'anya ilikuwa 8. Na ndipo tukamtafuta yeye, tukamkuta kanisani kwake kule Dar es Salaam. Tulipopiga lile kombola alikuwa afe Gwajima, akafa muumini tena wa kike. Tukamkosa Gwajima, alipokemea yule muumini akafufuka. Lakini hatua hatukukoma, maana never missing, hatukati tamaa. Ile tunaita less you see more you look, never missing. Manake hauruhusiwi kukati tamaa, ila hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Tuliendelea kumtafuta mpaka tukatengeneza maandakava wa kwenda kumchafua, lakini tulifeli. Kuna watu wengi sana ambao tuliwawinda tukawashindwa, ila mmoja wao ni Gwajima.
Sawa, haya tunaendelea mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV ama popote pale ambapo unasikiliza, popote pale ulipo, tunaendelea kupitia baadhi ya maswali yaliyotokana na sehemu ya kwanza ya ushuhuda. Kwa hiyo wakati huu tukiwa tunaendelea, kuna swali lingine ambalo pia ningependa uweze kulijibia wakati tukisonga mbele hapa. Ulizungumza kuna lugha za kuzimu ambazo ulivyozungumza zinafanana sana na lugha za Roho Mtakatifu, yaani kunena kwa lugha, na huwa tunanena hivyo kanisani, makanisa mengi. Sasa kuna watu walipata shida kidogo hapa, mbona zinafanana sana na tutazitambuaje? Tutatofautisha vipi na tufanye nini kuhusu hilo?
Nashukuru kwa swali hilo. Na lugha ambazo mimi nilikuwa natawala sana eneo hilo hasa zilikuwa lugha tatu. Lugha ya kwanza ni ya kiutawala, sababu utawala niliokuwapo ulikuwa ni Arabun Kingdom. Kwa hiyo tukawa tunazungumza elimu za majini na mambo hayo. Kwa hiyo tukawa tunaongea kama Kiarabu, lakini ni lugha ya kuzimu. Kwa ndio maana nikisema a'udhu billahi minash shaitani rajim ya lakum ta'lakum tafifa kafiruna, simaanishi na ikashifu dini ya Kiislamu, hapana. Na ukimuuliza hata Muislamu, lazima nimeanza na lugha yake, lakini nikamalizia lugha ya kuzimu. Kwa hiyo sio, kwa hiyo ni lugha ya kwetu huko kuzimu, na mpaka leo inatumika. Mimi ndo nimeokoka. Lakini lugha ya pili ni ya Kihenga, ya kuongea na misukule pamoja na wehu, kama oremaka koshere ambo oreke vyekerekezekonyegera. Hiyo ni lugha unaweza ukaongea na msukule. Lakini kuna lugha nyingine ambayo ni ya kiutawala sasa wa Masonic, ambayo mara nyingi inaendana na Kilatini, kama ni indirabakoshi robobo shakarabo shandabira.
Hapo
Yeah.
zinafanana sana.
Sasa hii lugha kama hii anaweza akaongea, wanaoongea lugha hizi makanisani ni Freemason kitengo Secret Society.
Yaani wale masiri katika jamii wanaofanya siri kama kwa Mungu kumbe kwa shetani. Anaweza akawa nabii, anaweza akawa mzee wa kanisa, anaweza akawa mchungaji, anaweza akawa muumini, lakini akiwa mwabudu shetani atatumia hizo lugha, na zile lugha ni matusi kwa Roho Mtakatifu. Lazima atukane ili lile kanisa lizimike nguvu, akapige kamera na kuvuta volume, ashtaki na yeye kuzimu. Yeah. Kwa hiyo sasa utambuzi wake ni kwamba wewe kama una Roho Mtakatifu kweli, akinena tu moyoni mwako panakataana. Yaani utajikuta kwanza una kinai na utaanza kutamani kumkemea, na ukimkemea kwa kufuruliza atalipuka pepo, kwa kuwa wakati ananena kama anatumia nguvu za kuzimu au za uarabu za majini, anakuwa kayashusha kiunoni au miguuni. Kwa hiyo ukimwekea mkono hayalipuki, ataendelea kuongeza kunena. Lakini ukimkanyaga miguuni na kumwekea mkono kifuani, lazima aanguke na alipuke, maana yatatoka huko, yatapanda. Ikifika pana pia yametachi, atapanda mpaka kichwani, ni kumwangusha. Hiyo nayo ni stadi katika kukemea mapepo. Lakini pia dalili ya mtu anayetabiri kwa nguvu za giza kwa lugha hizi, huwa Roho Mtakatifu, Biblia yenyewe imemsema roho ya manabii inatii manabii. Ukimwekea mkono kichwani na kumzimisha, anazimika. Atamaliza kusema asante Yesu, asante Yesu. Lakini huyu ukimwekea ndo kwanza volume ina raise, anaongeza tena. Kama alikuwa amesimama wima, ataanza hata na kama vile mlevi hivi kalewa pombe. Hii inatambulisha kwamba ni kitu kingine, ana connection ya madhabahu ya Buriani Mnenge ya Rotary kutoka Head Dragon. Lakini kitu cha tatu ambacho ni dalili ambazo hata kama ni kuna wakala wa shetani anaitwa wakala kipofu. Huyu wakala kipofu ni mtu anayeweza akamtumikia shetani akazani anamtumikia Mungu.
Bila kufahamu.
Nafikiri kwenye nani iliyopita nilisema aina tano za mawakala wa shetani.
Yeah. Ulieleza. Uligusia hilo.
Sasa huyu wakala kipofu anaweza akainena hiyo lugha. Dalili ya kwanza ya kwamba ananena lugha ya mapepo, kwanza Roho Mtakatifu anakuja kwa utaratibu. Wakati unanena unapata nguvu isiyo ya kawaida, nywele zinasisimka, lakini akili yako haipotei. Moyo wako unapata amani ya ajabu, unajiona kama uko sehemu ambayo ni ya mbingu, sehemu nyingine kabisa. Hata kama ulikuwa na stress zako zinaisha, alafu unaona yani ile amani, machozi yanatoka yenyewe na unanena kwa ile lugha ya Roho Mtakatifu. Lakini hii lugha ya kutoka Burian Head Dragon yenyewe kwanza inakuzuia kumiliki hisia yako. Hata ukijitahidi unyamaze, unajikuta unanena tu, unanena tu. Ukilazimisha hata kunyamaza unashindwa, na wakati mwingine inaanza kama kukupoteza akili, unakuwa unahangaika. Hizo ni dalili za pepo, sio Roho Mtakatifu. Lakini dalili ya tatu na ya mwisho kwako, unashangaa, yani ukiwa kanisani unaweza ukanena kwa lugha, lakini ukiwa nyumbani zinakuwa kiu za dhambi zinakusukuma kutenda dhambi mpaka wewe mwenyewe ujielewi. Na kwa macho ya kanisa hakunaga kisima kinacholeta maji masafi kikachanganya na machafu. Maji ya kunywa ni maji ya kunywa, maji ya tope ni tope. Kwa hiyo huyu huyu ananena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, alafu kwa wazinzi ni maraya, kwa mlevi ni mlevi, uongo ni shirika la habari, kampuni. Huyo ni wakala wa kipofu, anavyovitabiri na kuvinena sio vya Roho Mtakatifu, ni vya kwake au vya kuzimu. Asante.
Sawa, asante kwa hilo. Na kwenye ushuhuda wako pia kuna jambo ambalo ulieleza kuhusiana na kwamba ulikuwa una uwezo wa kwenda Ulikuwa na usafiri una kijiko kile ambacho ni ndege, unaweza ukasafiri mpaka Australia kwa dakika 2 au 5, kitu kama hicho.
Yeah.
Ilikuwa ni kwa lengo gani? Yaani unavyohama kutoka hapa kwenda Australia, mnaenda kufanya nini huko? Na ilikuwa ni nchi hiyo tu ama kulikuwa na nchi tofauti tofauti?
Asante kwa swali zuri.
Huduma ya Philadelphia Fellowship inakuletea kongamano la neno la Mungu. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji mwenyeji Margaret Nyambane. Mnenaji mkuu katika kongamano hili ni Amiel Katekela kutoka kanisa la TAG Tanzania, pamoja na Lilian Blessed kutoka Kenya na Jacktan Msafiri kutoka Promover TV Tanzania. Njoo usikilize shuhuda nzito zenye kukujenga kiimani na kiroho. Kongamano hili litafanyika jijini Nairobi katika ukumbi wa kanisa Umoja 2 Market 2 mkabala na Mguno Nasari. Kongamano hili litaanza tarehe 30 Machi hadi tarehe 3 Aprili 2022 kuanzia saa 4 kamili hadi saa 10 kamili jioni siku zote. Kumbuka, kongamano hili litakuwa mubashara kwenye Promover TV. Usipange kukosa. Umebarikiwa.